Sing unto God and high affections praise, to crown this conquest with unmeasured praise, with unmeasured praise.
Mwimbieni mfalme wetu juu, mtukuzeni na enzi mpeni, enzi yake kuu.
Siogopi tena nikiitwa kufa, yu nami daima Yesu. Mlango wa mbingu ni yeye pia, tapita humo kwa damu. Amani moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu. Sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Amani moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu. Sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu.
Matumaini yangu ni ya hakika katika Mwokozi wangu. Hofu zangu na hamu zinaondoka kwa kuwa ninaye Yesu. Amani moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu, na sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu, amani moyoni mwangu, oh, kwa Yesu Mwokozi wangu, na sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu, amani, amani moyoni mwangu, oh, kwa Yesu, kwa Yesu Mwokozi, mimi sina shaka kamwe, sina shaka kamwe kwa sababu yu nami Sababu ninaye Bwana yu nami moyoni, oh, yu nami mo, oh, sitamwacha, yu nami moyoni mwangu, kimbilio langu, yu nami moyoni, msaada wangu, yu nami moyoni mwangu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Nguvu ya ajabu inatamalaki wakati wa wimbo. Wingu linashuka linatufunika tunapoimba. Kuna nguvu ya ajabu inatamalaki wakati wa wimbo. Wingu linashuka linatufunika tunapoimba.
Sifa, sifa zake Bwana. Oh, ni nguvu ya sifa. Milango ya gereza ilifunguka kwa nguvu ya sifa. Tena ni nguvu ya sifa. Mfalme Daudi mavazi alivuka kwa nguvu ya sifa. Oh, ni nguvu ya sifa. Zile kuta za Yeriko zilivunjika kwa nguvu ya sifa. Oh, ni nguvu ya sifa. Milango ya gereza ilifunguka kwa nguvu ya sifa. Tena ni nguvu ya sifa. Mfalme Daudi mavazi alivuka kwa nguvu ya sifa. Oh, ni nguvu ya sifa. Zile kuta za Yeriko zilivunjika kwa nguvu ya sifa. Sifa, sifa, sifa zake Bwana. Sifa, sifa, sifa zake Bwana.
Sifa zake Bwana, sifa, sifa, sifa zake Bwana. Kuna nguvu, kuna uponyaji katika sifa za Bwana. Kuna miujiza inatendeka katikati ya sifa za Bwana. Kuna nguvu, kuna uponyaji katika sifa za Bwana. Kuna miujiza inatendeka katikati ya sifa za Bwana. Fungua,
Fungua moyo,
fungua moyo wako, imba sifa za Bwana, utapata muujiza wako leo.
imba sifa za Bwana. Oh, oh, fungua moyo wako, fungua moyo wako,
Fungua moyo wako, imba sifa za Bwana, utapata muujiza wako leo.
imba sifa za Bwana.
Kuna nguvu katikati ya sifa za Bwana, wagonjwa wanapona katikati ya sifa za Bwana. Kuna nguvu katikati ya sifa za Bwana, wagonjwa wanapona katikati ya sifa za Bwana. Kuna nguvu katikati ya sifa za Bwana, wagonjwa wanapona katikati ya sifa za Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Kuna nguvu katikati ya sifa za Bwana, wagonjwa wanapona katikati ya sifa za Bwana. Kuna nguvu katikati ya sifa za Bwana, wagonjwa wanapona katikati ya sifa za Bwana. Haleluya.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo tena. Mwezi wa saba na wao na wenyewe wanakaribia mwishoni, lakini Mungu ameendelea tu kuwa Mungu wetu. Hajapunguka katika chochote. Ameendelea tu kuwa mwingi wa neema na rehema, mwenye kufadhili na mwenye kutukirimu. Sisi tunaweza tukawa tumepunguka mmoja kwa mwenzake, na hata kwenye mahubiri yaliyotangulia tunakumbushwa kuhurumiana, kusameheana, kupendana na kusaidiana. Lakini yeye Mungu wetu hajapunguka. Januari, Disemba, asubuhi mpaka asubuhi, Jumatatu mpaka Jumatatu, Jumapili mpaka Jumapili, wema wake wadumu. Unaonaje ukimpa makofi mengi ya shukrani? Wewe mbona yule apige makofi? Mungu amekukosea nini wewe? Makofi, makofi, makofi ya ibada, makofi ya shukrani, makofi ya sifa, makofi ya kumtukuza, makofi ya kumshukuru, makofi ya heshima, makofi ya kumwadhimisha, makofi ya kuhimidi jina la Bwana. Great.
Kwa hiyo Jumapili iliyopita niliendelea kukufundisha juu ya Mungu kama roho na mambo ya yeye Mungu kujulikana na roho wake na kutafsiriwa kwetu kupitia huyo roho wake. Lakini wewe pia kama roho ambaye umeumbwa kwa sura na mfano wake na una affiliation, umeunganishwa sana na Mungu kupitia asili yako ya kuumbwa, sio ya kuzaliwa. Lakini tukaona kwamba kumbe wewe kama mtu una nafsi, whereas wewe na nafsi yako mnaishi ndani ya mwili wako, lakini nafsi yako ina moyo. Tukaona kwamba basi mambo ya mtu pia yanatambulikana na kujulikana na kutafsiriwa na kuelezwa na moyo wa mtu. Lakini baadaye tukaona kumbe mtu ni sura ya Mungu, lakini moyo wa mtu ni picha ya mtu na nafsi ya mtu ni picha ya moyo, lakini baadaye mwili wa mtu ni picha ya nafsi. Muhimu tu ikiwa ni kwamba ukiacha kwamba nafsi ya mtu inabeba hisia mbalimbali za mtu, inabeba dhamiri, consciousness, inabeba nia, inabeba utashi, inabeba uwezo wa kujua kwa kina, to understand, to discern and get it insightfully, na mengine mengi ni vitu vya nafsi ya mtu. Lakini tukaona kwamba moyo wa mtu is something else altogether. Kwanza ni mahali pa ibada, ni mahali Mungu anaabudiwa na mtu. Kwa hiyo ni mahali pa uwepo wa Mungu, ni makazi ya Mungu ndani ya mtu. Tukaona pia kwamba kumbe moyo uliumbwa au ulifanywa na Mungu ili uwe safe ya kushika neno la Mungu kwa ajili ya mtu. Kwamba kumbe Mungu anapoumba mtu anaweka neno fulani, na lile neno linakuja kuwa kusudi, hatima, sababu au maisha ya mtu duniani. Lile neno halikai kichwani, lile neno halikai nafsini, lile neno halikai katika mtu, ni roho, linakaa katika moyo wa mtu. Kwa hiyo tukaona kwamba sio tu hilo neno ambalo ni kama soft copy, software ya mtu linakaa, lakini kumbe Mungu naye ni neno. Kwa vile Mungu ni neno, naye anakaa mahali palipoumbwa ili kuhaba na kuaccommodate anything of a neno like nature. Mungu anakaa humo. Lakini baadaye tukaona kwamba moyo wa mtu uko connected na mtu ambaye yuko connected na Mungu. Mungu akisema, mtu anapokea. Mtu akipokea anapeleka kwa moyo, moyo unapeleka kwa nafsi, nafsi utapeleka kwa mwili. Sasa tukaona kwamba mpaka Jumapili iliyopita moyo lakini una shida kubwa sana. Shida mojawapo ya kipekee sana ya moyo wako ni kwamba ulipoumbwa, uliumbwa kwa ajili ya neno. Upokee neno, ulishikilie lile neno. Ndio maana Mungu akisema, Biblia inasema hata juta, Yaani akisema iwe lazima iwe. Mbingu na nchi zitapita, lakini lile neno lazima litimie. Which means what? Haliwezi kutimia kama halipo. Ili litimie lazima liendelee kuwepo. Na mahali linapowekwa na kufichwa ni kwenye moyo wako. Kwa hiyo lazima moyo uwe umeumbiwa hulka, kawaida, namna, uwezo, mazoea ya kulishikilia lisiponyoke, lisiponyoke, lisiponyoke. Kwa nini lisiponyoke? Kwa kuwa imeshaandikwa mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Bwana halitapita. Ili lisipite lazima liwepo. Ili lisiwepo lazima, ili liwepo lazima lisiponyoke. Kwa hiyo nikasema that can be a very powerful strength, but problem at the same time. Kwa hiyo Biblia ikijua neno hili, tukaona Biblia ikituelekeza katika Mithali 4 ngapi? Anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Why? Ndiko zinakotoka chemchemi. Chemchemi zozote unazozijua kwenye maisha haya zimetokea kwenye moyo wa mtu. Unaona ile gorofa? Sio gorofa, eh? Unaona ile ngome? Sio ngome. Umeona hili kanisa? Limetoka kwenye moyo wa mtu. Halikuibuka tu. Mungu alipomuumba huyu mtu, aliumba uwezo wa kuumba vitu kama hivi kwa kuweka neno ndani ya moyo wake kwamba huyu ni muumba majengo. It came from someone's heart. Wiki iliyopita nikaambia baadhi ya watu wana neema ya kupata picha ya ndani yao Mungu ameweka neno gani from their childhood. Kama Yusufu alijua Mungu ametamka neno gani ndani yake from his childhood. Wengine watasubiri majira na nyakati kupitia akili inayozaliwa na kumcha Bwana. Majira yakifika ndilo neno lina blot up from within themselves. They themselves will end up being surprised kwamba kumbe was this in me? Is this me? Am I capable of this? Not you. Lile neno lililo ndani yako. So nisikilize. Jumapili iliyopita niliishia kwenye maelezo haya kwamba hiyo sifa ya moyo ya kushikilia neno, kwa sababu uliumbwa kwa ajili ya neno, neno litakalotembea na mtu maisha yake yote duniani. Lazima iwe hivyo, kwa sababu hilo neno ndio maisha. Sasa nikasema moyo una tabia ya kiu, kiu ya maneno. Moyo wa mtu hauachagi neno lipite hivi hivi. Yaani ukiwa mahali yani labda unapita alafu jamaa wako hapo, alafu mmoja akacheka, alafu ile kwa bahati mbaya tu walipocheka ukaangalia nyuma, macho yao yakatazamana na wewe, maisha yako yatakuwa magumu sana. Siku hiyo itakuwa sio siku njema. Moyo wako utataka ujue walisema nini walipocheka wakakutazama, kumbe it was just a mere coincidence. Moyo wako utataka hakika yake ujue kulikuwa na neno gani. Lazima urudi baadaye, ujifanye unafanya urafiki na mmoja, kumbe ni moyo unakupeleka peleka upate kudadisi ujue ni neno lipi. Sasa wewe nisikilize, kuna wakati kweli lazima watu waseme kuhusu wewe, na nataka nikuhakikishie wanaosema vibaya kuhusu wewe ni wengi kuliko wanaosema vizuri, ijapokuwa idadi ya wanaoona uzuri Katika wewe ni wengi kuliko idadi ya wanaoona ubaya katika wewe. But you know what? Many of your friends are always silent. But why should they talk? They are your friends already. Your enemies, because of the enmity, are the group of people that go sleepless nights and light sleep, thinking, talking, gossiping, murmuring, and name it, the list is long about you. Kwa hiyo una watu elfu wenye mtazamo chanya kuhusu wewe. Una watu 100 kwa sababu zao zozote wana mtazamo tu hasi kuhusu wewe, kuhusu familia yako, kuhusu kazi unayofanya, kuhusu whatever you do. There are people out there who are allergic to that. Sasa nisikilize. Kwa vyovyote vile neno litakalotoka katika hilo kundi la watu halitakuwa jema juu yako. Shida sio wao, shida ni moyo. Ipi? Ukishapokea lile neno, uliumbwa uling'ang'anie, halitoki sasa. Hapa ndo tuliishia Jumapili, si ndio? Naam. Kwa hiyo unakuta waliokudhalilisha vyovyote wanaishi, wanastawi, wanasonga mbele. Wewe ambaye ni victim unakufa slowly day after another mpaka utakaposahaulika because of hiyo tabia ya moyo. Tabia gani hapo mama? Tabia gani sasa? Ya kushikilia maneno. Tabia ni ya moyo, ndio. Ipi? Ya kushikilia maneno. Kwa vile moyo una hiyo tabia, unatakiwa uulinde sana ili neno lisilo la Mungu lisiingie huko ndani. Likiingia litoki sasa. Mpaka litoke Mungu ahusike. Hata likitoka jeraha litadumu muda mrefu. Hata likipona kovu lake litakuwa sensitive. Ndio maana watu waliowahi kupitwa kwenye kuumizwa kwa maneno overly wako sensitive. Yani you can get into a battle with them over merest pretext. Yani for no good reason you are in a war. Unauliza ni hii tu, sio hiyo tu. Huyo mtu tayari kwenye maisha yake alishajeruhiwa kwa maneno. Na watu wengi hawataenda mbinguni kwa ajili ya shida ya maneno. Wewe sikiliza bwana. Ukiona watu wanakusema wewe ni star, humu duniani people talk about stars. Ukiona wanakujadili wamekukubali au wamefanya nini? Wameisoma. Iwe ni kwa, yani iwe ni chungu, iwe vyovyote inawasha au tamu, lakini vyovyote vile, lakini at least they are talking about you. It means you are somebody. Kwamba Biblia inasema Waefeso 4 ngapi? Angalia hivi vitu. Biblia inasema hivi, namaliza hii habari, mimi naimaliza sasa hivi. Anasema uchungu wote, sikiliza, na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. This is very interesting, I tell you. And you can never imagine this verse is in the Bible. Uchungu huwa unaletwa na maneno ya kuumiza. Ghadhabu huwa inaletwa na maneno ya kukuumiza. Hasira huwa yani kwa mtoto mdogo labda wamenyang'anyana biskuti, mtu mzima hasira inaletwa kwako na kitu gani? Lakini kelele, kelele, yani hakuna amani. That comes from one end, maneno ya watu. Anasema na matukano, matukano. Sasa nilikuwa nawashuhudia katikati ya wiki, Sifafanui sana, lakini sema kwenye usharika kuna mtu, usharika mwenzetu, mtu maarufu tu, pata kazi mahali, kazi nzuri, mahali pazuri. Kwa hiyo siku ya siku aliumizwa na maneno tena ya watu wadogo tu. Unajua wadogo mara nyingi kama wanatumiwaga. Kwa hiyo sasa akasikia yale maneno. Aliposikia hayo maneno yalimuuma. Nilijua yalimuuma sana siku hiyo. Sasa ananiheshimu sana. Kwenye hilo shirika yeye ndio the top boss. Baada ya yeye ni wazungu. Kwa habari ya Waafrika yeye ndio the top boss. Kukawa na nafasi imetolewa, waka apply walioko humo humo. Mtu wa mwisho wa kusema ni huyu namchukua ni yeye. Anayeonekana kwamba ndiye anachukua ni huyu mharisha maneno. Kuna watu wako hivyo, hawezi kukaa mahali mdomo wake unyamaze siku nzima, na anaongea vitu hatajavifikiria. Neno linatoka ndo anaanza kulifikiria, na neno likitoka huwezi kulimeza. Sasa akanipigia simu akaniambia, akanipa story. Mimi nilisema, tuko tunaongea kwenye simu, yuko huko ofisini. Mimi nilisema lakini unajua ananiheshimu, kwa hiyo anaripoti kwanza. Unajua kwa nini anaripoti kwanza? Alifanya interview ya kazi sio nzuri kama hii, akaifanya vizuri. Kabla interview alikuja akasema tuombe, nikamwombea hapa, akaenda kufanya interview, alifanya vizuri. Alipotoka huko straight akanipigia simu akaniambia nimewagaragaza. Ili neno lake sijaongeza kitu, nimewagaragaza. Nikamwambia nisikilize, nisikilize vizuri, hiyo kazi hutapata. Akasema aha, how? Nikamwambia Mungu wa Kristo ni Mungu mwenye wivu. Hiyo kazi uliowagaragaza hutapata. Ukipata hiyo kazi hutamtukuza Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu utaona ni wewe ulifanya interview vizuri. Take my word, mark my words, you will not be granted and awarded of your kazi. Nikamwambia hii, this chapter is closed. Mimi sio nabii, ni mchungaji tu, lakini nakwambia Mungu anataka umtumainie, umtegemee kwa moyo wako wote. Anasema wala usizitegemee akili zako mwenyewe, ili inapotokea useme jina ni lako, damu ni yako, kiti cha rehema ni chako, fadhili na neema ni vyako, pokea sifa. Ukisema nimekwisha, nikamwambia sasa wewe kuna usichojua kuhusu wewe, ila mimi nakujua uko kwenye moyo wa Mungu. Kwa hiyo Mungu hatakubali wewe upate hiyo kazi. Hakuamini kama namaanisha. Majibu yalipotoka hajapata. Akaja sasa, siku hiyo sasa akaja akaniambia how. Nikamwambia as I told you, vile vile nilivyokuambia, nilikuwa nayasema sio yangu. Akaniambia sasa kuna nyingine, lakini hiyo siwezi. Kwa nini? Akasema ni kubwa sana. Lakini mwanzo wa mwaka huo katika mazingira fulani nikaambia upandishwe mpaka ufikie kazi ya nafasi ya mwisho huko unakofanya kazi. Nimtamkia maneno. Akaniambia hii ni nafasi ya juu kabisa, ila mimi najua hii sintaiweza. Nikamwambia mwanzo wa mwaka nilikutamkia hii, unakumbuka? Nikamwambia kafanye mtihani alafu tutaiongelea. Akaenda kufanya mtihani akavurunda. According to yeye, mimi sikuwepo kwenye mtihani, sijauona. Lakini ananiambia najisikia mpaka aibu na wakimbia. Nikamwambia hiyo ulovurunda, hiyo kazi utaipata. Hakuniamini.
Majibu alipotoka, ameajiriwa kwenye ile kazi ambayo hakustahili machoni pake. Yeye ni bosi mpaka hivi ninavyoongea. Sio mtu mdogo, trust me. Kwa hiyo akiwa kwenye hiyo nafasi, kwa hiyo sasa ananisikiliza, anataka, yani kuna aliyemsema akayasikia, yupo kwenye kutaka hiyo kazi. Mtu wa mwisho wa kusema ndio ni yeye. Yeye aliyenenewa yale maneno ya kishenzi. Ingekuwa ni wewe, jibu tayari kabla ya swali kuulizwa. Akaanza kutoa maelezo, akafikia kwenye sasa ameapply, na mimi nikamwambia, na wewe unataka ulipize kisasi. Akasema umejuaje? Nikamwambia kwa sababu mimi nami ni mwanadamu kama wewe. Sasa sikiliza, utamwajiri huyo, ufanye naye kazi, msilipe baya kwa baya, isiwe jino kwa jino. Waombeeni wanaowaudhi, wapendeni adui zenu. Ndilo neno la Bwana. By doing so, uchungu, weka pale, uchungu, ghadhabu, hasira, kelele, matukano na ubaya. Yule alikuwa anaenda kufanya ubaya, kila alichokuwa anaenda kufanya kipo kwenye ile kundi na kila namna ya ubaya. Alikuwa hatukani, alikuwa hatoi uchungu, alikuwa hafanyi ghadhabu wala hasira, alikuwa hapigi kelele, alikuwa anafanya ubaya kwa kalamu. Sasa, this is a warning and it's an imperative. We are compelled to abide by this phrase in the Bible. Lakini angalia Biblia inavyosema. Inasema hivi, moyo mdanganyifu. Aliyeumba moyo ndio anayesema. Anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Umewahi kusoma huo mstari? Udanganyifu wa moyo uko wapi? Uko kwenye yale maelezo yangu yaliyotangulia. We mama, unasikia? Please tame your heart. Kwa nini? Kwa sababu moyo ni mdanganyifu. Moyo unadanganyaje? Moyo kwanza una tabia ya kuokota maneno. Umeshaliokota. Baada ya kuliokota unalishikilia, umeshalishikilia. Baada ya kulishikilia, yule aliyeharisha kama bata lile neno, huyo hapo. Unapomwona moyo wako unamwambia yule mbwa huyo. Yule mbwa huyo, angalia anavyojiburuza. Mfelishe, mfukuzishe, muaibishe. Sasa ni moyo wako, unanielewa? Ni moyo wako unakushawishi, unakutuma, lakini utakapofanya yoyote kati ya hayo, iwe ni kwa kimya kimya, iwe ni kwa kutamka, iwe ni kwa kutenda, iwe utakuwa umefanya moja kati ya haya, kati ya yale, kati ya haya. Na ukifanya any of these, you are doomed to hell. Unaelewa? Hapo simeeleweka? Hapo imeeleweka? Aliyesema usiue anasema uchungu usiwepo. Aliyesema usiibe anasema uchungu usiwepo. Aliyesema usizini, because the value of hili neno na lingine lolote kwenye Biblia is the same. Hilo ni jambo la kwanza kati ya yale niliyotamani niyaongezee kwenye ile listi ya vitu ambavyo uvikumbuke kwenye maisha yako.
Nikasema kwa kuzingatia this truth, Mungu anasema mwanangu, nipe moyo wako. Kwa nini anasema nipe moyo wako? Anajua hutaweza kuudhibiti. Moyo is futile. Huwezi wewe kudhibiti moyo. Lazima Mungu akusaidie kuushikilia. Vinginevyo moyo una ugonjwa wa kufisha. Ni wa hatari. Moyo ni wa hatari. Na Mungu anasema nipe moyo wako. Na mimi nikasema ili uwe salama. Sikiliza, ili uwe salama. Nimesemaje kanisa? Kule nje. Nimesema nini kule nje? Ni lazima moyo wako uwe mali ya Mungu. Lazima. Moyo wako usipokuwa mali ya Mungu utakwama. Utakuwa Mkristo wa Bwana asifiwe nyingi mdomoni. The practice of your life will deny that. Mdomoni Bwana asifiwe. Kwenda kanisani usiku na mchana. Lakini vinavyozaliwa na maisha yako havitalingana hata kidogo. Hauko salama. Ili uwe salama ni lazima Bwana awe Bwana wa moyo wako. Hawezi kuwa Bwana wa moyo wako usipompa. Lazima umpe moyo wako. Vinginevyo una vita na huyu, kesho una vita na yule, kesho una kikao na yule, kesho kutwa una vurugu na yule. Yaani wewe maisha ni huyu aingie, huyu atoke, yule aingie. Mwisho wa siku wewe ndio utaonekana tatizo. Kwa hiyo umpeje Bwana moyo wako. Sinimalizie hapo, si ndio? Nimesema ili uwe salama lazima umpe Bwana moyo wako, si ndio? Niongelee unampa mpaje, alafu nimalizie hapo, si ndio? Lakini shika tu kwamba moyo wako is the most sensitive part of you that is worth your maximum attention and focus. Why? If you mess up with moyo wako, you are messing up with your destiny. You are dead, you are finished, you are gone. Utajikaanga kwa mafuta yako tu. Ukienda siku hizi kwenye ajira, wanaangalia ni namna gani una uwezo wa kudhibiti hisia. Una uwezo ukawa na akili sana. Zinatakiwa na kila kampuni. Uweze kukaa ofisini kabla hujapiga bosi. Ukishapiga bosi mbele ya wafanyakazi wote, umebakiza nini? Nani atakuajiri wapi? Shida ya kushinda moyo. Kwa nini? Huo moyo unatema ghadhabu, unatema uchungu, unatema hasira, unatema ubaya wa kila namna. Na moyo kisha shikilia hauachii sasa. That becomes your you. Hallelujah. Tena nisisahau kukutazamisha neno hili kwamba hivi unajua, hivi si nimesema kwamba neno linakaa kwenye moyo, si ndio? La Mungu linakaa kwenye moyo, si ndio? La shetani linakaa kwenye moyo. Na niliwaambia shetani anaachiliaga maneno kwa namna tofauti. Mmoja kwenye ndoto. Unaota kwenye ndoto, uko kwenye ndoto, unatamkiwa matamko, alafu yanaingia kwenye moyo, yanaukamata moyo, yanafungiwa mle ndani, hayatoki. Ulisikia tu kwenye ndoto mtu anakuambia unakufa. Saa kila uendako unasikia unakufa, lile neno limeingia kwenye, lakini imetokea kwenye ndoto. Lakini moyo uliotahiriwa utakataa neno la mchana, utakataa la usiku, utakataa la Jumatatu, utakataa la Jumapili, ili mradi sio neno la nani? La Bwana. Biblia inasema Uzima na mauti vipo katika uweza wa ulimi. Kwani kazi ya ulimi nini? Ni kulamba kidogo sana hiyo ya kulamba. Ulimi, it's about, symbolically it's about maneno. Kwa hiyo kama neno la kuumba, sikiliza wewe, kama neno la kuumba linapitia kwenye ulimi, neno la kufisha litapitia wapi? Well, that's not proper. Kama kuishi kunaletwa na neno na kufa kunaletwa na nini? Kama kuishi kunaletwa na neno, kufa kunaletwa na nini? Na neno. Na Biblia inaposema linda moyo, kumbuka kila neno landing point ni moyo. Neno la kumjenga mtu, well, not neno rather, tofali la kumjenga mtu ni neno. Material ya kumfanya mtu awe mtu, si kuna ubinadamu, kuna utu. These are two different things. Is what you tell these people. Kwa hiyo uzima wa mtu, ushindi wa mtu, furaha, yani mtu kuwa productive beyond expectation, inategemea anaambiwa neno gani. Director, hawa watu wanaweza kawa wasiwe watu wa kawaida in terms of kufanya vizuri, depending on unawaambiaga neno gani. Lakini hao jamaa wanaweza kawa bogus, ukaleta form 4 akafanya vizuri kuliko hao graduates na experience, depending unawaambiaga neno gani. Kama neno la kutegemeza mtu ni neno, la kudhoofisha na kufisha ni neno as well. Sasa kwa sababu hiyo Biblia inasema careful with your heart, kwa sababu neno lolote linaenda kuland kwenye moyo. So unakuta viongozi wakati mwingine ana deliver a message very positive to very weak people. And it's not about endorsing, justifying, gratifying. Nia ni kwamba lile neno liwape kujiamini, kujituma, kujisuta. Kwa hiyo nikasema kama mauti na uzima vipo katika neno, uwezo wa ulimi maana yake neno, basi chagua uzima. Chagua nini? Uzima. Maana yake nini? Hey, Monica, chagua uzima. Maana yake nini? Neno jema. Neno baya fanya nini? Likatae. Nikasema neno baya linaweza likatoka kwenye naysayers, kwenye maneno ya watu wanayo ya flat to your ears. Refuse, reject, create a shield. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Na mtazamo wa ndani wa mtu unajengwa na maneno unayoyasikia. Ukaambiwa unakufa, kesho unakufa, kule unakufa, kesho kutwa kule unakufa, huko unakufa. Ghafla unaanza ku freak out and panic with the fear of death. You are done. Mungu ni mwaminifu. Mungu si dhalimu. Mungu si Mungu. Siku zetu hazitafupizwa. That is my word to me myself. Wanaelewa. Kule nje wanaelewa. Angalia kwa mfano. Neno baya linaweza likatoka kwako mwenyewe. Kumbe ukinena umejinenea, anayepokea lile neno la ulimi wako ni moyo wako. Anasemaje? Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Lakini huu mstari niliopoteza is very pivotal. Naam? Wakorinto wa pili ngapi? 14, niwekee hapo.
Nimalizie, namalizia. Anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Sio mstari wa ngapi? Hebu unaofuata nitaupata tu. Give me time. Tukiangusha mawazo, I'll come to this. Lakini ninachotaka kusema kuna saa unajitamkia neno, unasema mimi hii nimefeli, umeisha wewe. Kafanya na msiba, matanga. Zale neno unalotamka mdomoni wako, moyo wako unashika. Linatengeneza muktadha wa maisha yako. You are finished. Lakini naambia kwamba neno pia, jina la mtu ni neno. Jina sio, yani jina sio wali. Jina ukisikia Mastai, ile Mastai, ile M A S T A I, that is a word. But is the word that has been qualified into a name. Lakini ni neno. Kila neno lina ujumbe fulani. Wakati mwingine unapewa jina linalofisha neno la Mungu ndani yako. Lazima ulibadilishe. Unaitwa shida. Una faida gani ya kuitwa shida na wewe? Zipi? Zako au za mamako? Kama ni za mamako, kwani wewe ni yeye? Ajibadilishe jina, ajiite yeye mwenyewe shida. Nilikuwa naongea na hivi, nilikuwa nasemaje? Nilikuwa nasema Mungu akitaka kukutoa hatua anaachilia neno. Biblia inasema hulituma neno lake ili kutuponya. Anapolituma linaenda kuland kwenye moyo wako. Moyo uliofundishwa, a cultured heart, unashikilia neno jema, unatema na kureject neno ovu. Kwa nini? Jema litazaliwa. Imeeleweka? Nimekumbuka wakati nasema hii, niliongea leo asubuhi na mama fulani. Anaitwa nani? Huyo hapo. The mic. Alafu neno linaloitwa jina, ubaya wake, wewe na lenyewe ni kitu, na muda maisha yako ya dumupo, lenyewe la dumu. Okay. Kwa hiyo unaitwa, mimi na hatujawahi kuwa na mazungumzo, ni leo asubuhi namna hii, si ndio?
Ndio. Ndio.
Unasema uliwahi kuja nikakutamkia neno au tuliongea kwenye simu?
Nilikupigia simu nikiwa Mbeya.
Ulinipigia simu ukaniambiaje?
Nikakwambia nina changamoto ya uzazi kwa miaka 6.
Nikakwambiaje?
Ukaniambia njoo Dar.
Alafu ulikuja.
Nilikuja.
Ulipokuja
Nilipokuja ukaniambia mwakani Mungu atakupatia watoto wawili.
mwakani.
Ndio, ambao ni mwaka huu.
Kwani si Mike, kuna shida gani wewe? You are short fusing my heart. Kwa hiyo nikwambia mwakani Mungu atakupa watoto wawili ambao ni mwaka huu.
Ndio.
Huu ni mwezi wa ngapi?
Wa 7.
Wa 7. Tarehe 20 na ngapi? Mtoto si anakaa miezi 9. Neno mimi sio kwamba litamka, kinywa changu tu kilitumika, sawa.
Ndio.
Hilo neno linatimilika kwa maana ya ndani ya miezi 9 ndani ya mwaka huu lazima kuwe na watoto wawili. Kama ni mwakani watoto wawili si mapacha, si ndio?
Ndio.
Okay. Ilikuwa lazima mimba ingie hata kama kwa miaka 6 haijaingiaga. Kwa nini? Kinachoingiza mimba ni lile neno, sio tendo la ndoa, zilikuwepo siku zote. Alafu ikawaje?
Mwezi wa 4 mwaka huu nilikuwa najisikia vibaya, nikaenda hospitali. Daktari akaniambia nina ujauzito wa wiki 7.
Ujauzito wa wiki 7. Okay, twende na hesabu. Wiki 7 ni miezi mingapi? Miezi miwili kasoro wiki moja, si ndio? Kwa sababu lazima tujiridhishe ndani ya mwaka huu angeweza kuzaa. Kama mwezi wa 4 alikuwa na mimba ya miezi miwili kasoro wiki moja, inamaanisha ilikuwa inawezekana kuzaa ndani ya mwaka huu, si ndio?
Okay. Alafu nini kikatokea?
Baadaye ikaonekana kwamba mtoto mmoja amekaa kwenye mrija, mwingine yupo kwenye kizazi.
Mtoto mmoja kwenye mrija, mwingine
Kwenye kizazi, lakini yule kwenye kizazi hakuonekana siku hiyo. Walisema wanaona kitu kama uvimbe.
wa kwenye kizazi ni uvimbe, sio mtoto.
Hakuonekana.
Wa kwenye mrija ambaye sasa hiyo ni mimba mahali sio pake, ndiye anaonekana mtoto.
Mtoto.
Okay, twende taratibu, twende kiluteri luteri. Mimba ambayo haijawahi kuingia miezi 6, haijakaa hata kwenye mrija, leo imekaa, unahangaika nayo ya nini? Si uiache kaage hapo hapo kwenye mrija? Najua jibu lako, sayansi, madaktari. Nataka leo ujue neno la Mungu haliwi qualified na mazingira yanayowekewa tiki na sayansi. Neno la Mungu linatimia hata kama sayansi inasema hapana. Hiyo mimba ilikuwa ya lile neno. Unatakiwa ulishike neno la Mungu hata kwa kufa. Ndio nakufundisha kitu cha kweli. Because it was just a trap. It was a trap. Ulikuwa ni mtego, lakini lazima yule mtoto angezaliwa. Namna gani? Kwani iliingiaje? Mbona miaka 6 haikuingia? Mbona madaktari hawakuingiza kwa miaka 6? Saa fulani Mungu awe Mungu. Na mtu wa Mungu asiwe mtu kama mtu mwingine yeyote, awe mtu wa imani. Hapa nasema nini? Kuna saa Mungu atakuinulia neno gumu sana. Linakataa kwenye mazingira, utaligeuza hivi linagoma. Lakini simama kwenye imani. Mwambie Mungu, kama hii ngoma inashindikana, ishindikanie upande wako, sio upande wangu. Na sasa unapokuambia hii utakufa, hii nini? Vitisho, hofu, mashaka. Na mwishoni nia ikisha kuwepo ya kwamba hapana, bora labda nitoe, shetani anapata haki, anakuja kukusaidia kazi ya kutoa. Kwa hiyo nini kikatokea baada ya hapo?
Baada ya hapo wakaniambia inabidi niende theater maana ni emergency.
Wakafanya na emergency.
Wakasema inabidi nikae wodini wajaribu kwa dawa.
Aha. Okay, mwisho wa siku ilitoka yenyewe au ilitolewa?
Ilitolewa kwa dawa na yule kwenye kizazi alitoka.
Ilitolewa kwa dawa. Wakati inatolewa kwa dawa, nini kikatokea? Na ule uvimbe wa ndani ya kizazi ukakutwa ni mtoto, sio uvimbe. Which means lile neno nililotamkishwa kwa kinywa changu lilikuwa neno sahihi, halali, halisi, alitakiwa alishikilie. Unatakiwa uliishi neno. Shikeni lililo jema, kataeni lililo ovu. Kwa huyu Mungu hakuna kisichowezekana. Sawa. Na jina lako nani? Ambalo jina lenyewe linapigana na neno. Jina si neno, unapigana na neno la Mungu ndani yake. Sasa wewe unafikiri kila ambaye hana mtoto, namwambiaga hivyo. Sasa leo ubatizwe kwanza, alafu tuombe rehema ili Mungu atupe neno jingine. Yeye ni Mungu, sio mwanadamu. Yeye ana rehema. Lakini hebu kwanza leo mchungaji akubatize. Nenda. Umeelewa kitu nilikuwa nafundisha hapo? Kwa hiyo kitu shetani anafanya ni kuvuruga moyo wako. Unakataa kushika neno lenye uzima, unakamata maneno ya ovyo. Linda moyo wako.
Anazaliwa awe juu ya mrija, katikati ya mrija, ili mradi analetwa na neno la Mungu, anazaliwa. It was the trap. Kwa nini mtoto wa ndani walikuwa hawaonekani? Anaona uvimbe, wanatoa huyu na yule anatoka, wakatoka wote. It was the trap. Lakini yeye alipaswa kusema miaka 6 hata kwenye mrija hajakaa, akaage hapo hapo. Ikifika miezi 9 atoke, ndio tutaanzia vita hapo. Unaelewa? Ishi kwa neno la Mungu. Kuna saa unaingia ibadani hivi, unakuta ni kama wewe unahubiriwa. Kuna saa unafungua Biblia neno fulani, unafungua tena baadaye pale pale tena hiyo sio kufungua, that is not an accident. Mungu anasema na wewe neno fulani, shika lile neno. Kaya nimalizie. So sema kwamba namna ya kuwa salama ni kumpa Mungu moyo wako. Amen. Nimesema namna ya kumpa Mungu moyo ziko nyingi, yani the item to be visited, but for the interest of this service, number 1, Mungu akusaidie kwenye sadaka. Sadaka, Biblia inasema ilipo hazina na moyo unakuwa. Kwa hiyo kama hazina iko kwa Mungu, na moyo utabaki huko kwa Mungu. Likiinuka fataki, kitu cha kwanza unajikuta unasema Mungu kumbuka sadaka zangu. Na lile libomu linapita, unashangaa lilipitaje, halikukudhoofisha. Kwa sababu ya sio mimi nasema, ilipo hazina utakuwepo nini? Moyo. Hiyo haihitaji kurefusha wala kufafanua, hiyo inaeleweka. Na sadaka nimesema mara zote, sio mchango. Sadaka ni maelekezo, na maelekezo ya Mungu yanaenda kwa mtu, yanatoka kwa mtu, yanaenda kwa moyo wa mtu. Ndio nafsi ipokee na mwili utekeleze. Sasa unakaa mahali unasikia toa hii milioni, wakati yani milioni hiyo kwenye maisha yako yote ndio kila kitu. Anakuambia toa. Sio mimi nasema. Yule mwanamke mjane aliambiwaje wa Sarepta? Nile kwanza mimi. Yule mama anamwambia we ni mtu mzima, acha nimlishe mtoto mchanga atakufa. Elia anamwambia nakula kwanza mimi. Akamwamini Mungu akijua yule ni mtumishi wake. Hata usitoe sadaka kwa ajili yangu, mimi leva hayo majoho. Toa sadaka kwa kuwa ndani yako unasikia kabisa kabisa unasukumwa. Mungu akusaidie kwenye eneo la sadaka. Sadaka inajua kuutiisha moyo wa mtu na kumilikisha Mungu moyo wa mtu. Yaani moyo wako utamilikiwa na Mungu sana kupitia eneo la sadaka. Ukishindwa kutoa sadaka, hutaweza kutoa moyo. Yaani ukishindwa kutoa vitu, hutaweza kutoa moyo. Mile. Umenielewa? Jambo la pili. Kwa hiyo hapa nimesema nyie people, usisubiri sadaka mchungaji aseme toa kiasi fulani. Wewe sikiliza ndani. Nitasema jamani, anayeweza kuanzia. Wewe sikiliza ndani. Ndani yako unasemeshwa nini? Alafu tii ile habari. Do it. Nisema kwamba ni jambo la kujizoeza. It is by practice. Huwezi kuamua tu kwamba leo nampa Yesu moyo wangu alafu nimempa. You learn how to do it. Practice makes perfect. Ukishinda mpaka unajipongeza. Nilisikia nitoe so much, nimetoa. Yaani unapata na amani. Imeeleweka hapo. Jambo la pili ni ibada. Ibada ninayoongea hapa Ni zaidi ya hii ya kuja ibadani. Ibada ninayoongea ni ile ya kumtakasa Mungu ndani yako, ya kumtukuza Mungu ndani yako, ya kumtafakari Mungu. Umekaa mahali uko na watu kama na wao walivyo, lakini wewe ndani yako umefocus kwenye kutafakari ukuu, uweza, mema, neema, baraka na uungu wa Mungu wako. As you keep doing that over and again, again and again, time and again, you become so good at it. Kiasi kwamba unaweza ukawa katikati ya watu mwaka mzima, hutoki ndani kuja kusocialize nao nje. Uko nao, lakini kumbe huku ndani wewe uko na Mungu ndani ya moyo wako. Unaelewa hapo? Unaweza ukawa ndani ya kikao, lakini ndani ya kile kikao wewe uko kwenye kikao cha moyoni na hutoki huko moyoni. Ni ile hali, ni ile namna ya kukuta kwamba neno la kumtukuza Mungu katika kila situation liko karibu na kinywa chako. Inatokea hali ya kupanikisha na kughadhabisha, lakini unakuta neno unalofetua ni la kukudhofu, yani ni la kunyong'onyesha ili umfocus kwa Mungu. Ukiendelea na kuendelea na kuendelea, shetani anaachana na moyo wako, anaona why should he keep investing in vanity? Cha kwanza nimesema sadaka. Cha pili nimesema nini? Ibada. Usikose muda wa ibada. Yaani ndugu zetu hao wanasali mara 3 kwa siku. Mara 5 kwa siku. Na asubuhi mpaka jioni. Hata iwe kwenye gari, hata ukiwa chooni. Harufu ya chooni haimsumbuagi Mungu. Anaweza akaabudiwa na moyo wako huku mwili wako unaendelea na vitu vingine. Nimesema nini? Sijasema ukamwabudie chooni. Lakini kuna wakati chooni is the only option. Mazingira mengine yote yanasema hapana, huku ndani kuna msukumo, kimbilia chooni. Hakuna mtu atakuuliza chooni unafanya nini? Kwani chooni wanafanyaga nini? Huwezi kwenda kujifungia kwenye ukumbi wa conference, huwezi. Yaani kwa mfano kuna saa kiongozi kafetua bomu. Yaani ukiliachia likaingia kwenye moyo, kwenye Maendeleo Bank huwa umeondoka. Kimbilia chooni. Ukifika chooni unasema Mungu, wewe ni Mungu wangu. Hii nafasi umenipa, shetani asininyang'anye kwa hila. Ukianza kumaddress Mungu namna hiyo, nguvu ya lile neno ina fizzle off. Unatoka huko. Okay, nataka kuwafundisha kitu kingine. Unajua ushindi kwenye moyo wa mtu huo unabebwa na amani. Neno pamoja na amani vinakaaga pamoja. Ndio maana Biblia inasema amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Kuna saa daktari anasema hii mimba inatoka, lakini moyoni kuna amani, acha ikae kwenye mrija. Shikilia ile amani ya Kristo. Haleluya. Jumapili leo shika mpaka hapo. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Jitulize, yageuze maisha yako, yasiwe maisha ya wewe na watu. Anza kuyafanya maisha yako kuwa maisha ya wewe Mungu, wewe Mungu, wewe Mungu. Mungu anakujaje? Ukiri. Ni neno gani unalitamka? Ukitamka neno la kiibada, ibada inakaa moyoni. Ibada ikikaa moyoni, makwarukwaru ya shetani hayapiti. Umeelewa? Kuna swali? Ikiona, simama tu. Ikiona giza tubu, nipe nuru ya Roho, niongoze
Niongoze
Kwenye kweli,
Mimi nikiona
nikiona giza tupu,
nipe nuru ya Roho, niongoze
niongoze
kwenye
kwenye giza, kwenye kweli,
kwenye
Maana natafuta
katika jina la Yesu aliye hai.
kwako, nibariki
Namwombea na huyu. Mimi tamka haya maneno pamoja na mimi, pamoja na wao, kwa ajili ya nafsi yako, kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yao, kila mmoja kwa ajili ya nafsi yake. Sema, Bwana, hakika yake neno lako juu yangu ni jema, ni jema sana, limebeba heshima, limebeba ukuu, limebeba mema na limebeba amani yangu. Lakini nimetembea katika giza, nikachagua njia iliyo ovu. Nasimama mbele zako, nirehemu Bwana, nisamehe Mungu wangu. Kumbuka Kalvari, kumbuka Golgota, kumbuka msalaba, kumbuka msalaba kwa ajili yangu. Neno lako la uzima ulilolipanda ndani yangu, ukalifanyia urejesho, likarudi mahali pake. Maisha yangu Bwana yawe vile ulivyokusudia nilipoumbwa na wewe katika tumbo la mama yangu, kupitia viuno vya baba yangu. Kuna namna ulikusudia niwe, kuna kitu ulikusudia niwe. Ninaomba e Bwana, ili mradi uhai ungalimo ndani wangu, sijachelewa kuzaa lile neno. Sema, ninakusihi nijilie hima na unirehemu katika jina la Yesu. Nisamehe, nisamehe Bwana pale nilipong'oa mimi mwenyewe. Nisamehe Bwana kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo nimeling'oa. Nisamehe Bwana pale nilipozaliwa kwenye madhabahu za kifamilia zifanyazo vita na kila neno jema la Bwana. Sema, ninaomba rehema yako katika jina la Yesu. Sema.
Kae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka za Mungu ninyi nyote mnaomwamini na kumtegemea. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo yangu yoyote uyatengeneze Yesu, uniongoze popote nitakapokuwa leo. Sala ya kimya.
Enende kwa amani ya Bwana. Karibu tena kesho jioni, tunaendelea na ibada zetu za jioni.
Dakika moja jamani, wale watu ambao wako